Kitu kwenye maisha yangu. Hebu harakisha nenda kamlete.
Sasa siri imefichuka, ukweli wote unakwenda kufahamika hadharani kwamba King naye pia anahusika kumteka dada yake au ndugu yake ambaye ni Winnie. Kwa hivyo Sandra anakwenda kufahamu ukweli wote. Lakini cha ajabu ni kwamba kama utanoti pale, Sandra ni kwamba alikuwa amemuita King na lengo la kumuita ni kwamba anataka aweze kumwambia awasaidie na watamuelezea kwamba alikuwa ametekwa na nini, lakini mwisho wa siku ni kwamba ukweli utakuja kufahamika tu, japokuwa mdogo wake huyo anafahamu ukweli wote kwamba aliyehusika hapo alikuwa ni King pamoja na Suzy. Lakini kuna michezo mingi sana ambayo imechezwa na imani kubwa huenda kwa hujaelewa vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kuweza kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusihi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Basi tuweze kutazama uchambuzi, na kama nilivyokujuza hapa tunazungumzia uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network, moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi kwa kina sana, ikufahamisha mambo mengi kule kule ambayo yale ambayo hauwezi ukayapata sehemu nyingine, lakini hapa wanakufahamisha pia ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Sasa tukiachana tukio hili ambalo limepoishia kwamba Sandra akinawa uso wakati ambapo alipokuwa akinawa uso na wametoka kule na namna gani fulani wakamuona hapo King. Sasa pale Sandra alikuwa akimuita, lakini mwisho wa siku mdogo wake ni kama hataki kabisa kuweza kutaka Sandra amuite, kwa sababu mdogo wake anajua kabisa King anahusika na masuala haya yote na wao wana malengo yao. Ni vile tu maadili yameweza kuvurugika, na yote ni kwa sababu ya Tina alivyoingilia hili swala. Sasa nitakufahamisha kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Sasa ukiangalia mwanzoni kabisa ni kwamba tulivyoanza wakati ule ni kwamba Tina aliweza kumpiga na kuweza kumweka pale, lakini sasa akaweza kumuita Zumba aweze akampatia kazi na akamwambia anamlipa dau mara mbili. Kwa hivyo mchezo wa kutoroka moja kwa moja huu umechezwa na Tina, moja kwa moja umechezwa na Tina na Zumba ili kusudi kuweza kuwavurugia wale, kwa sababu kama hata wasipomlipa yule, wasipomlipa Zumba, basi mwanake atajizolea dau nono kutoka pande hizi zote mbili. Kwa hivyo yeye anakuwa hana hasara yoyote ile. Kwa hivyo moja kwa moja ndio sababu ya yeye kuweza kuhakikisha anakubaliana na dili hili la Tina, kwa sababu anajua kabisa hata kama akikosa huku basi kule anapata kiulaini na kiurahisi zaidi. Hiyo ndio project ambayo ameweza kuifanya. Sasa wakati huo ni kwamba ikabidi aweze kumchukua moja kwa moja aweze kumpeleka sehemu alipokuwa pamoja, na japokuwa alikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba kama ikitokea wale wengine wakataka kuja aidha kufahamu au kumuona, basi atatafuta namna ya kufanya, aidha ikiwemo kama ni kuweza kuhakikisha wanamtoa kwanza pembeni alafu wanakutanisha. Lakini ndio ule muda ameweka pale tayari kwa upande wa Sandra alikuwa ameshapata kumbukumbu, manake amerejea kwenye kumbukumbu zake na hali yake imekuwa nzuri sasa. Sasa hapo ndipo mambo yamepokuwa makubwa, hasa kwa namna ambavyo ilivyokuwa. Tuliweza kuona ni kwamba waliweza kuona namna gani waweze kutoroka, na Zumba aliacha mlango makusudi kabisa ili kusudi waweze kutoka. Huu ulikuwa ni mpango wa Tina uliopangwa ili kusudi kuweza kuwavurugia hawa wawili. Sasa cha ajabu ni kwamba Tina alipoelekea, maana cha ajabu ni kwamba Sandra walipokimbilia kutorokea kule ndipo ambapo alikuwepo pia na walipokutania kwa upande wa Zumba pamoja na huyu ambaye ni King. Sasa wakapeana maelekezo pale, lakini hawakujua kama hilo hilo eneo ndilo ambalo walikuwepo wakina nani. Sasa kuna vitu viwili pale. Kuna watu wamekuwa nimepitia jaribu kupitia comment katika movie, katika kumbuka movie hii inarushwa kupitia channel ya Sandra Films, lakini hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kwa hivyo pindi tunapoenda kule huwa tunaangalia namna gani fulani, lakini hapa ndio sehemu sahihi pa kuweza pia kutoa maoni, hasa maoni yanapokuwa kule, maoni yanakuwa ni mengi sana. Kwa hivyo kupata yale maoni ambayo yana madini basi inakuwa ni vigumu, lakini ukidondosha maoni yako hapa kwenye comment basi yanasomeka vizuri kabisa, hasa kitu gani ambacho unashauri au kitu gani ambacho unakiona aidha kikifanyika basi kinaweza kuleta impact na kikafanya movie iweze kuwa bora kabisa na nzuri. Kwa hivyo una nafasi pia ya kudondosha maoni yako hapo chini, kutuambia kwenye comment ni kipi ambacho kwa upande wako unacho au unaweza ukakizungumza. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nimejaribu kupitia maoni kule ni kwamba kuna watu wanajua labda aidha hapo labda Sandra labda ataweza Ataweza kuhisi labda atajua labda kwamba na King anahusika. Hapana, hatajua anahusika kwa sababu King atakuwa katika upande ambao yeye atajifanya kama vile hajui kinachoendelea, na ataonyesha kama alikuwa anamtafuta, ataonyesha kama vile akampata sasa kwamba yeye ndio mwanaume sahihi, japokuwa hapo tayari watakuwa wameshajicholesha na mipango yao itakuwa imeshakwisha kukufa. Hapo ni noma zaidi. Na maana unaendelea kuenjoy na kufurahia zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike na nikwambie tu kwamba huu ni uchambuzi, lakini pia endelea kuwa na sisi hasa tukiangazia matukio mengine zaidi. Tumeweza kuona tukio pia la tano, hasa Semeni pia akimfuatilia yule mwanamke ambaye aliyekuwa akiwa na yule mwanamke ambaye kwa sasa hivi hapo na mahusiano na Tano, na yule mwanamke amemwambia Semeni kwamba atahakikisha anamweka hapa, yani anamweka kwenye mkono, yani manake anampata mazima mazima. Kwa namna ambavyo jinsi ilivyo kwa sasa hivi ni kwamba Tano yupo katika situation ambayo hataki kumuona kabisa Semeni. Lakini je, Semeni atakubali? Hapa ndio vita mpya kabisa ambayo imeibuka. Manake vita inakuja kuwa nzito sana kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapambania. Hii movie mapenzi ndio yanayosumbua sana. Hakika mapenzi ni noma. Je, kwa upande wako mapenzi umeyawini au yamekuwini? Ni kipi ambacho kwa upande wako binafsi mapenzi yamekushika? Yamekushika pabaya au uko vipi? Kumbuka tunaelekea Valentine Day. Dondosha maoni yako hapo chini utuambie kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi ni kipi au ni yapi ambayo unayoyawaza hasa kwa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Na pia tuliweza kuona namna gani ambavyo King aliitwa na John wakati alipofika kule. Baada ya kupewa taarifa, baada ya kufika kule ni kwamba mawasiliano hayakuwa mazuri. Hayakuwa mazuri kiukweli, lakini mwisho wa siku kwa namna ambavyo mambo yalivyokwenda ni kwamba baadaye kabisa King pale pale ndipo alipopigiwa simu na kuweza kupewa taarifa kwamba Sandra aliambiwa Winnie ametoroka. Hakujua. Kumbuka hawa hawana taarifa kabisa kama Sandra yupo na Winnie. Kwa hivyo pindi ambapo atakapomuona, pindi ambapo King atakapomuona Winnie atajua moja kwa moja manake Sandra kamuokoa. Kwa hivyo hapo ndipo itakapokuwa kazi kubwa sana. Hapo watajua kabisa hapa kuna mtu ambaye yuko nyuma ya pazia. Lakini kwa kuwa wana alert ya Tina, basi watajua moja kwa moja kinachoendelea. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, usiache kudondosha maoni yako. Kumbuka huu ni uchambuzi. Sema sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sandra ndio basi tena. Kiufupi, dili zimeingiliana. Tunafahamu kabisa mdogo wake na Sandra ametekwa na Suzy pamoja na King, hao ndio waliohusika.
Lakini mwingine kabisa ameweza kuingilia dili hili hasa kuweza kuhakikisha mipango ya wale wa kwanza kabisa inavurugika. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kaingia kwenye dili jipya kabisa kuhakikisha anamteka Sandra ili kusudi wale waliomteka Winnie ili kusudi mambo yao yasiweze kukamilika, kwa sababu wale mipango yao ilikuwa ni kuweza kumpata Sandra. Kwa hivyo mipango yao moja kwa moja imeweza kuharibika. Sasa najua unajiuliza kwamba je, Sandra ni mzima au amefariki? Sandra ni mzima kabisa, japokuwa ameweza kuzima. Wanasema kiufupi kwamba amezima. Hiyo ndo hali yake kwa sasa anayopitia, ambapo ameweza kuzima hapo kidogo tu, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Sasa na imani kubwa na hamu kubwa sana kuweza kutaka kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, hasa kufahamu ni yapi ni lipi mipango ambayo iliyopo, yapi ni yapi na mengi ni lipi, basi ni ukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ni kusii na kiombe moja kwa moja uweze kusogea hapa karibu tuweze kuzungumza uchambuzi, ikiwa ni moja kati ya lugha moja ambayo itatuweka sawa tuweze kuona namna gani itakavyokuwa, sana ikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kutokea. Kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano ambaye tumeweza kuona akiwa na ule mpenzi mpya kabisa. Basi mapya yameibuka hasa kwa namna ambavyo jinsi ilivyotokea kwa upande mzima wa alivyokuwa akionwa na Semeni, na kibaya zaidi ni kwamba Semeni aliweza kusikia wakati huyu bidada ambaye ni mpenzi wake na Zumba akimwambia Mr. Tano kwamba yupo tayari kuweza kumpatia chakula, hasa kile chakula kingine, kwamba hata kama atakuwa hana hamu basi yupo tayari kuweza kumpatia chakula hata kile kingine ambacho kinafahamika. Kwa hivyo maneno hayo aliweza kuyasikia Semeni na alimuumiza sana. Kweli ni kwamba kwa sasa Semeni pia anamfuatilia Mr. Tano na hajui itakuwaje. Sasa wakati huo ambao yote hawa wanajili, Mr. Tano hataki kabisa kuweza kufanya lolote kabisa na huyu mchumba na huyu dem, kwa sababu kama akifanya naye chochote basi anaweza kama ametengeneza uhusiano ambao ni wa kitofauti au relationship ambayo itakuwa ni ile ya bahati mbaya, unfortunately mahusiano ambayo sio ya ambayo yamejitokeza. Kumbuka katika kipindi tu ambako anakopitia, kwa hivyo hataki kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumsababishia mambo mazito. Ndio maana hataki sana kumfuatilia huyu demu, kumuuliza sijui kwa wale alikuwa na nani au ni kipi na kipi, kwa sababu anajua kama akiendelea kuhusiana hayo kumuuliza, basi inaweza kapelekea wakawa kwenye mahusiano, kitu ambacho kwa sasa huyu mwanamke mpenzi wake na Zumba kwa sasa anataka iweze kuwa hivyo, yani aweze kuhakikisha anakuwa na mahusiano moja kwa moja ili kusudi aweze kuenjoy kwa upande wa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli kwa namna hiyo, na mambo yanavyozidi kusonga inaonyesha wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa endelea kuenjoy wakati huo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini sasa hapo ni kwamba Tina aliamua kwenda kumfuata King, akamwambia kwamba naelewa mna mipango yenu, lakini mimi na mpango wangu wa kuweza kuwavurugia kabisa, na lengo kabisa nataka kuweza kumvurugia Suzy, kumkomesha kabisa. Ndio maana aliweza kumpigia simu na kumwambia kwamba achana na yule wote ambao ametokea, lakini kwa sasa hivi nina mpango mpya kabisa wa kuweza kukuhakikisha kwamba wewe hapo hautoboi hata kidogo. Ndio mipango ambayo aliyoiandaa au aliyoipanga kwa upande mzima wa kuweza kuhakikisha Suzy anazidi kuhangaika zaidi zaidi. Sasa wakati huo ni kwamba anarudi kule mpenzi wake na Zumba, anamkuta Zumba. Zumba haelewi kabisa kile ambacho anachoelezwa kwamba hawajafanya chochote. Kiukweli hiyo haiwezekani, hata mimi angekuwa ni mpenzi wangu lazima tu utakuwa na judgment hapo, lazima utakuwa na mawazo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tuweze kustiki, tuweze kukiongelea. Kwanza kabisa kuna issue moja hapo ambayo inaendelea, tukiachana na hizo issue ambazo zimeweza kutokea, lakini kuna issue moja hapo. Kuna hemu ifikirie hii scene ambayo alikuwepo pale Johnny, lakini pia alikuwepo pale, tuliweza kumuona hapo alikuwa amekaa pale kwenye kiti ambaye ni Sandra. Sasa Sandra anapigiwa simu, anasema ili kuipokea ile simu basi inabidi Johnny aweze kutoka nje. Lakini kumbuka Johnny ni mpenzi wake kwa sasa na ana ujauzito, kwa hivyo anatakiwa kujua kile kinachoendelea. Lakini kwa sasa Sandra ameamua kumficha.
Kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa hasa kwa John kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, ambacho kwa upande wake binafsi hakijui kabisa kipoje, hali ambayo inasababisha mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia na ukilinganisha ni kwamba huyo ni mpenzi wake na jinsi ambavyo wanavyoishi. Kwa hivyo moja kwa moja hii inatia wasiwasi mkubwa. Sasa kitu ambacho kinasababisha John apate wasiwasi mkubwa ni kwa sababu hapo awali tuliweza kuona pale ambapo Sandra alimpita pale akiwa na wenge kweli kweli, wakati anaenda kumtafuta, alipoenda kwa kina Jiga kumtafuta Winnie. Alipita pale akiwa na pressure nini, akamsukuma pale, akamsukuma wakati John anamuita aliweza kumsukuma pale. Mwisho wa siku ikapelekea hali ambayo ilikuwa sio kabisa kwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanaenda. Kwa hivyo ukiunganisha ile tukio na hili la Sandra kutoka hapo kupokea simu alafu kuondoka moja kwa moja bila kumjuza, basi hii inatia wasiwasi. Na kibaya zaidi ni kwamba hamwambii anaelekea wapi, hapo ndipo shida. Lakini hii ni nzuri kwa sababu baada ya hapa Sandra hataonekana. Kwa hivyo moja kwa moja hapo John atakuwa amepata mwanga wa kuweza kuona kwamba ni kipi kinachoendelea. Lakini je, pindi ambapo baba yake atapata taarifa kwamba Sandra hayupo itakuwaje kwa sasa hivi? Lakini tunakumbuka kabisa kwa namna ambayo mambo yanavyosonga, tunajua kabisa ni kwamba Zumba ndio aliyemteka Winnie, na yote kwa yote ni kwamba madili sasa hapa yameingiliana. Sasa sijui itakuwaje, labda unijuze hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba je, wewe unaonaje swala hili litakuwaje kamili kwa upande wako? Basi hakikisha unatujuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini nikujuze tu kwamba video hii ni uchambuzi. Hapa huwa tunazungumza uchambuzi, ndio kitu pekee ambacho huwa tunazungumzia. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hizi, na tunapofanya huu uchambuzi basi tunakuwa tunakufahamisha yale ambayo aidha ulikuwa hujaelewa au kukukumbusha pia, lakini kuweza kutia uhondo na ladha murwa kabisa katika tamthilia hii. Asante kutoka na mimi, hii ni Bongo Movie Network. Asante. Sandra ndio basi tena. Kiufupi dili zimeingiliana. Tunafahamu kabisa mdogo wake na Sandra ametekwa na Suzy pamoja na King, hao ndio waliohusika. Lakini mwingine kabisa ameweza kuingilia dili hili, hasa kuweza kuhakikisha mipango ya wale wa kwanza kabisa inavurugika. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kaingia kwenye dili jipya kabisa kuhakikisha anamteka Sandra ili kusudi wale waliomteka Winnie ili kusudi mambo yao yasiweze kukamilika, kwa sababu wale mipango yao ilikuwa ni kuweza kumpata Sandra. Kwa hivyo mipango yao moja kwa moja imeweza kuharibika. Sasa najua unajiuliza kwamba je, Sandra ni mzima au amefariki? Sandra ni mzima kabisa, japokuwa ameweza kuzima. Wanasema kiufupi kwamba amezima. Hiyo ndo hali yake kwa sasa anayopitia, ambapo ameweza kuzima hapo kidogo tu, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Sasa na imani kubwa na hamu kubwa sana kuweza kutaka kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, hasa kufahamu ni yapi, ni lipi mipango ambayo iliyopo, yapi ni yapi na mengi ni lipi. Basi nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ni kusii na kiombe moja kwa moja uweze kusogea hapa karibu tuweze kuzungumza uchambuzi, ikiwa ni moja kati ya lugha moja ambayo itatuweka sawa tuweze kuona namna gani itakavyokuwa, hasa nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kutokea. Kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano ambaye tumeweza kuona akiwa na ule mpenzi mpya kabisa. Basi mapya yameibuka, hasa kwa namna ambavyo jinsi ilivyotokea kwa upande mzima wa alivyokuwa akionwa na Semeni. Na kibaya zaidi ni kwamba Semeni aliweza kusikia wakati huyu bidada ambaye ni mpenzi wake na Zumba akimwambia Mr. Tano kwamba yupo tayari kuweza kumpatia chakula, hasa kile chakula kingine, kwamba hata kama atakuwa hana hamu basi yupo tayari kuweza kumpatia chakula hata kile kingine ambacho kinafahamika. Kwa hivyo maneno hayo aliweza kuyasikia Semeni na alimuumiza sana. Kweli ni kwamba kwa sasa Semeni pia anamfuatilia Mr. Tano na hajui itakuwaje. Sasa wakati huo ambao yote hawa wanajiri, Mr. Tano hataki kabisa kuweza kufanya lolote kabisa na huyu mchumba na huyu dem, kwa sababu kama akifanya naye chochote basi anaweza kama ametengeneza uhusiano ambao ni wa kitofauti au relationship ambayo itakuwa ni ile ya bahati mbaya, unfortunately, Unfortunately mahusiano ambayo sio ya ambayo yamejitokeza. Kumbuka katika kipindi tu ambako anakopitia, kwa hivyo hataki kufanya maamuzi ambao yanaweza kumsababishia mambo mazito. Ndio maana hataki sana kumfuatilia huyu demu, kumuuliza sijui kwa wale alikuwa na nani au ni kipi na kipi, kwa sababu anajua kama akiendelea kuhusiana hayo kumuuliza, basi inaweza kapelekea wakawa kwenye mahusiano, kitu ambacho kwa sasa huyu mwanamke mpenzi wake na Zumba kwa sasa anataka iweze kuwa hivyo, yaani aweze kuhakikisha anakuwa na mahusiano moja kwa moja ili kusudi aweze kuenjoy kwa upande wa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli kwa namna hiyo, na mambo yanavyozidi kusonga inaonyesha wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa endelea kuenjoy wakati huo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini sasa hapo ni kwamba Tina aliamua kwenda kumfuata King, akamwambia kwamba naelewa mna mipango yenu, lakini mimi na mpango wangu wa kuweza kuwavurugia kabisa, na lengo kabisa nataka kuweza kumvurugia Suzy.